Na kwa namna ya pekee ni kualike tunapokwenda kujifunza neno la leo, ni kualike tupate kuomba, kumruhusu Roho aingie ndani yetu na atufundishe. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Sante kwa sababu wema wako ni mkuu sana. Umekuwa mwaminifu kwetu hata wakati fulani, hata kama wakati fulani sisi sio waaminifu kwako. Ninamleta msikilizaji na mtazamaji mahali popote anapofuatilia matangazo haya, ninamweka mikononi mwako. Somo liko mbele yetu, tunaalika uwepo wako ukawe pamoja nasi, ukanisaidia namna ya kufundisha, ukatusaidia namna ya kuelewa, ili tuelewe sasa na kipimo cha mbinguni. Ndivyo tuombavyo kwa jina la Yesu, amina. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9, Matendo ya Mitume sura ya 9. Hapo ndipo neno la Bwana leo litatuongoza na kutupatia nguvu na kutuhekimisha zaidi. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 kuanzia na ule mstari wa 36, hapo ndipo Bwana anakwenda kuzungumza nasi. Na somo hili nimelipa kichwa cha somo kinachosema kuwa mwanafunzi kweli kweli. Basi tuangalie hapo. Inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake Dorcas. Nasema mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Katika fungu hili linatuonyesha ya kwamba Yesu alikuwa na wanafunzi wengi, kiachilia mbali na wale wanafunzi ambao walikuwa wanatembea nao siku zote, lakini bado walikuwepo watu wengi sana ambao walikuwa wanamfuata Yesu kama Bwana na Mwokozi wao na kama mwalimu wao. Na ingawa walikuwa wanamfuata wakiwa mbalimbali, wamesikia habari zake, na kwa sababu waliamua kuwa wanafunzi wa Yesu, waliichukua tabia ya Yesu na kuiakisi. Huyu Tabitha ni miongoni mwa watu ambao waliitikia wito huu wa kuwa wanafunzi, na kwa sababu waliitikia wito wa kuwa wanafunzi, pendo la Yesu na Roho Mtakatifu aliingia ndani yake, naye akafanya matendo hata jamii ikamshuhudia kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Leo nikwambie rafiki yangu mpendwa, hata leo Yesu ana wanafunzi. Hata wewe unaweza kuwa mwanafunzi wa Yesu. Sio tu wale wanafunzi ambao walitembea naye akiwa hai hapa duniani. Hata baada ya kupaa kuelekea mbinguni, ahadi yake ni kwamba wote watakaompokea na kuwa pamoja naye atawafanya kuwa wanafunzi. Kwa nini usikubali kuwa mwanafunzi wa Yesu, rafiki yangu? Unapokubali kuwa mwanafunzi wa Yesu na kujifunza jambo gani Yesu analihitaji katika maisha yako, na unapojifunza ni kwa namna gani uenende sawasawa na Kristo anavyohitaji, unaakisi upendo wake na upendo wake unakaa ndani yako. Tabitha alichagua kuwa mwanafunzi wa Yesu na kweli Yesu alidhihirika ndani yake. Rafiki yangu mpendwa, kwa nini usichague kuwa mwanafunzi wa Yesu? Kwa nini usichague Kristo aingie ndani ya moyo wako? Kwa nini usichague kufuata kile ambacho Kristo anakisema? Tabitha aligundua siri hii, na alipojitoa wakifu na kamili kwa Mungu, Bwana alimfanya kuwa na matendo mema. Haleluya! Unajua, kufanya matendo mema si matokeo ya juhudi zako binafsi. Kufanya matendo mema ni matokeo ya kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na wala matendo mema si kwamba yanatupatia nafasi katika wokovu wetu, bali tunaudhihirisha wokovu wetu ya kwamba tunayemwamini ametuokoa na anatupatia matendo mema. Tabitha alichagua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Tabitha, Bwana alimpatia matunda ya Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inaendelea inasema huyu mwanamke alikuwa anafanya vitu vingi, na pamoja na sadaka alizozitoa alikuwa anasaidia watu kama jinsi ambavyo Yesu aliwasaidia. Alikuwa anatoa sadaka kama jinsi ambavyo Yesu alikuwa anatoa sadaka. Alikuwa anawahurumia walio na shida kama jinsi ambavyo Yesu aliwahurumia. Hii ndiyo nguvu ya kuwa mwanafunzi wa Yesu. Chagua kuwa mwanafunzi wa Yesu. Inasema hivi, ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumwosha wakamweka ghorofani. Historia ya Tabitha inaanza vizuri. Inaanza kusifia kwamba alikuwa ni mtu mzuri mwenye matendo mema, Lakini historia ghafla inabadilika kwenye mstari wa pili wa maisha yake. Inasema ya kwamba ikafika wakati akaugua, akaugua, akaugua na akafa. Yaani mtu ambaye jamii ilikuwa inamhitaji, mtu ambaye alikuwa anatenda matendo mema, mtu ambaye alikuwa njia zake zinafanana na njia za Mungu, inafika wakati Tabitha anaugua na anakufa. Maana yake ni nini? Nikwambie ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao pambano linaendelea kati ya wema na uovu. Tangu wazazi wetu walipoanguka pale Edeni, hakuna mwanadamu ambaye yuko nje ya pambano hili. Yaani wewe uwe mwema uwe mbaya, lazima tu changamoto na matatizo ya dunia hii yatakukabili. Tabitha ingawa alikuwa mtu mzuri, lakini bado ilifika wakati alipitia kipindi kigumu cha kuumwa. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, hata kama unapitia kipindi kigumu haimaanishi ya kwamba Mungu hayupo na wewe. Inawezekana ni kweli unapochunguza njia zako huko kamili kwa Mungu, unapotazama matendo unayoyafanya unaona kabisa huko kamili na Mungu, lakini matatizo yanakuandama. Nikwambie, haya matatizo yakufanyie tu alamu ya kwamba dunia ipo katika shida. Simama na usonge mbele. Wengine wanapopitia kwenye kipindi cha shida, wanafika wakati anasema, Mungu huyu Mungu wangu naona kama hawezi kuniokoa, kama ameshindwa kuniondoa kwenye ugonjwa huu ninaoumwa kila siku, kama ameshindwa kuniondoa kwenye taabu hii ninayoumwa kila siku, kama ameshindwa kuniondoa katika mgogoro huu ninaopitia kila siku, atakuwa ni Mungu gani huyu? Sikiliza rafiki yangu mpendwa, tangu dunia imeingia kwenye shida ya dhambi pale Eden, bado vuguvugu la uovu linaendelea. Na ndiyo maana tunaumwa, na ndiyo maana wakati fulani tunakufa, ni kwa sababu ipo shida katika dunia. Lakini katika hayo yote, wale watakaokaa upande wa Mungu watakuwa salama maisha yao siku ile anapokuja mwana wa Adamu. Ndipo akaugua, akaugua, akaumwa. Na ninaamini ya kwamba wakati Tabitha anaumwa, ninaamini ya kwamba alikuwa na muda wa kuomba. Akaomba na akaomba na akaomba akaomba, kwa sababu alikuwa ni kamili kwenye njia za Mungu. Ninaamini ya kwamba inawezekana alifunga. Ninaamini ya kwamba inawezekana watu majirani walimtembelea akawaambia niombeeni, wakamuombea, wakamuombea, lakini bado Mungu alionekana yupo kimya. Wewe nikwambie, kuna wakati katika maisha unaweza ukaona sauti ya Mungu ipo kimya kabisa. Unapoomba Mungu akuondoe kwenye changamoto fulani, unapoomba Bwana akusaidie katika jambo fulani, kuna wakati sauti ya Mungu inanyamaza kimya kabisa. Je, ninazungumza na mtu ambaye anapitia kipindi kama hicho? Kunyamaza kimya kwa Mungu haimaanishi ya kwamba hayaoni unachokipitia. Yaani Mungu anaponyamaza kimya haimaanishi ya kwamba wewe ni mwovu sana, hawezi kukusikia. Sikio lake si zito, anasikia. Macho yake yako wazi muda wote, anaona. Ila endelea kuvumilia, lipo jambo Bwana analiandaa kwa ajili yako. Tabitha mpaka wakati wa mwisho anaomba, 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 Mungu yupo kimya. Inafika wakati Tabitha analala usingizi wa mauti. Sikiliza, hata kama shetani akakutesa kiasi gani, hata kama akakukaba akakubana kiasi gani, usitoe kauli yoyote ya kumdhihaki Mungu. Vumilia hivyo hivyo. Kristo alivumilia. Sisi tunatembea katika nyayo za Yesu ambaye alivumilia. Yeye alivyonyanyaswa, aliponyanyaswa, yeye alipopigwa mijeledi, alivumilia hata mauti, na mauti ya msalaba. Na hiki ndicho alichokifanya Tabitha, kwa sababu alichagua kuwa mwanafunzi, alivumilia hata saa ya mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndipo alipougua, alipokufa, watu wakaanza kulia. Taa mzima watu wanalia, jiji kizima watu wanalia. Oh, Tabitha amekufa. Tabitha, hebu sikiliza Biblia inachokisema. Anasema wakamweka gorofani. Kwa hiyo watu wakawa wanalia, wanaomboleza, wanaomboleza, kila mmoja akisema, jamani, mimi Tabitha, Tabitha, Tabitha mimi alinipatia hiki, Unajua Tabitha hii nguo alinipatia yeye. Oh, unajua Dorcas huyu alinisaidia sana siku ambayo nilikuwa na njaa. Watu wanalia kwa sababu waliona mambo mengi ambayo waliwatendea. Leo rafiki yangu mpendwa, tukija hapo mtaani kwako, watu watashuhudia nini kwako? Watu watashuhudia matendo gani ambayo umewatendea? Bwana anapokubariki anataka uibariki na jamii inayokuzunguka. Je, jamii hiyo inayokuzunguka inanufaika na nini? Wanafunzi wa Yesu waliochagua kuwa wanafunzi wa Yesu, ubinafsi umekoma katika maisha yao. Hata kile wanachokipata wanashare na watu walio karibu nao. Tabitha hakujua ya kwamba aliyoyafanya yangeweza kuwa na matunda kiasi hiki. Watu wanakuja wanalia, Tabitha hana tumaini. Watu wanaanza kuhangaika juu ya msiba wa Tabitha. Unapoishi vizuri na watu, yani hata linapotokea jambo utaona ni kwa namna gani watu wanashughulika na wewe. Biblia inaendelea inasema, na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Ndipo Biblia inasema ya kwamba Petro alikuwa kwenye mji jirani na Petro na watu, kwa sababu walijua Petro ni mtumishi wa Mungu aliyejawa na Roho, anaweza kufanya kitu kwa ajili ya Tabitha. Kwa hiyo kuna kundi la watu lilikuwa limekaa limezunguka kwa Tabitha, wanalia wanaomboleza, wanalia wanaomboleza, wanalia wanaomboleza. Lakini kuna kundi la watu wakasema kulia na kuomboleza si suluhu, wakaondoka kilomita nyingi kwenda Lida, kwenda kukutana na Petro kwa ajili ya Tabitha. Sasa hapa unisikilize vizuri. Unisikilize vizuri. Ni kwamba kuna watu katika maisha tunaona kama wako mbali na sisi, lakini kimsingi wako mbali na sisi kwa ajili ya manufaa yetu. Inawezekana hujanielewa vizuri. Tabitha laiti kama angeamshwa wakati huu kwenye usingizi wa mauti, angewaona tu wale pembeni ambao walikuwa wanalia kwa ajili yake, wanaomboleza. Inawezekana ni wengine walianguka wakazimia wakaamka tena, angewaona hao angesema hao wana upendo. Inawezekana wale ambao walikwenda mbali kilomita nyingi kutafuta msaada wake asingewaona. Na inawezekana hata angeumia ndani ya moyo kwamba mbona mzee fulani alikuwa ni rafiki yangu, simuoni hapa, kumbe alikuwa ananipenda nikiwa hai. Kumbe mama fulani yule alikuwa anipendi. Na inawezekana watu pale wangeuliza wangesema sisi hatujui, maana walikuwa bize kwenye kulia. Ila wale wakaondoka kilomita nyingi kwenda kumfuata Petro. Nikuambie, si kila aliye mbali na wewe yuko kinyume na wewe. Wengine wako mbali ili wewe wakukamilishe wewe mahali fulani. Yaani ninachomaanisha ni hivi. Inawezekana hapo mtaani unapoishi ni kweli wewe muombaji mzuri wa usiku, ni kwa sababu tu mahali ulipo pana wachawi wengi. Yaani, na ndio maana hata usiku unaamka unaomba kwa sababu unajua nikilala hivi hivi, asubuhi nikiamka mgongo unauma. Kwa hiyo kumbe wachawi wamekufanya ujue hata namna ya kuomba usiku. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ikawa ni ngumu kunielewa, lakini naomba unielewe kwa masikio ya kiroho. Inawezekana unafanya vizuri katika kazi ni kwa sababu ya wale jamaa wanaokuchallenge, ambao wanakusemea semea kwa mwajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unafanya vizuri, kumbe hao wasingekuwepo ungekuwa mvivu, ungeleta hasara. Kwa hiyo si kila aliye mbali na wewe ukajua kwamba yuko kinyume chako. Na ndiyo maana Kristo anasema wapendeni watu wote, usitengeneze makundi katika maisha yako. Usitengeneze ya kwamba watu hawa wako pamoja na mimi, hawa hawako pamoja na mimi. Hapana, kila mmoja unayekutana naye ana sehemu ya kukamilisha katika safari yako ya maisha. Watu hawa wakatembea kilomita nyingi, wakaenda kwa Petro ili wahitaji msaada wa Tabitha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu mpendwa. Katika maisha yako, mafanikio ulio nayo mengine si kwa sababu ya juhudi zako unazozifanya.
Ila ni kwa sababu kuna watu wanakuombea. Yaani kuna watu inawezekana hata unaona kabisa hawako karibu na wewe, yaani kabisa ni kama hawana interest na wewe, lakini kimsingi wanakesha na kulia na kuomba kwa ajili yako. Yaani kuna wengine wanaposema, yaani ninavyomuona huyu binti, yaani namuombea, nimempenda kweli kweli, ninamuombea. Kuna mama mmoja anakuombea wewe binti, kuna baba mmoja anakuombea wewe mama, kuna kijana mmoja anakuombea wewe mzee. Yaani na inawezekana hata huwaoni kwa macho, lakini wanakupenda na wanakuombea. Je, wewe umekuwa mbaraka wa kuwaombea wengine? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana akufanye kuwa mwanafunzi kamili, uwe na muda wa kuomba kwa ajili ya wengine. Na ndio maana Biblia inasema hivi, inasema Petro sasa akafika. Alipofika Petro akafanya hivi. Petro akawatoa nje watu wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti, akasema, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Petro anapokuja anawatuliza watu kwenye vilio vyao, anawaondoa, anakaa na huyu maiti, na kwa sababu alijazwa na Roho Mtakatifu anayejua kuhuisha kila seli iliyokufa, anamwambia Tabitha, ondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na papo hapo uhai ukaingia, ukaenda kila mahali, ukazirekebisha zile seli ambazo zilikuwa zimekufa, ukaratibu msukumo wa damu, damu zikaanza kufanya kazi, ikapita kwenye mishipa ya damu kila mahali, hata kwenye ubongo, fahamu zake zikarudi, kumbukumbu zikarudi, tafsiri sahihi zikaanza kurudi, akawa hai tena. Ni jambo tu la sekunde chache tu, akabadilishwa kutoka kwenye ufu kuingia kwenye uhai. Nikwambie rafiki yangu mpendwa, Tabitha alikufa na alikufa kabisa. Unajua wanateolojia wengine wanajaribu kuchallenge, wanasema inawezekana Tabitha hakufa. Lakini sikiliza, mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume ni Luka, ambaye Luka kihistoria alikuwa ni tabibu, ni daktari. Kwa hiyo anaposema kwamba Tabitha amekufa, hii ni postmortem report kutoka kwa daktari ya kwamba Tabitha amekufa. Na mnajua ya kwamba madaktari mpaka waandike ni mpaka wamejithibitishia sana. Anasema hivi, Tabitha amekufa, lakini Mungu anasema Tabitha yuko hai. Haleluya. Ngoja nikwambie rafiki yangu mpendwa, hakuna jambo lolote ambalo Bwana litamshinda. Hata kama limetangazwa kwa kalamu za wanadamu, hata kama limetangazwa kwa mikono ya wanadamu, lakini Bwana anayejua kufanya yaliyo makuu, yaliyo ya kushangaza machoni pa watu, atafanya katika maisha yako. Mwalike unapohisi kupungukiwa. Mwalike Bwana unapohisi kupungukiwa nguvu. Mwalike Bwana unapohisi unashinda kuendelea mbele. Yeye atafanya jambo katika maisha yako. Tabitha alikufa, lakini Mungu alimfufua. Ngoja nikwambie, ngoja niongee na wewe rafiki yangu mpendwa, ambaye inawezekana historia yako hapo mwanzo ilianza vizuri kama Tabitha. Ilianza vizuri kabisa. Lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda, unahisi kabisa kuna mahali umekufa. Inawezekana mwanzo wakati unabatizwa, naongea na wewe ambao umeshabatizwa, inawezekana mwanzo wakati umebatizwa ulikuwa unaona kabisa uko vizuri na Mungu, ulikuwa unaamka usiku kuomba, historia yako ilikuwa ya wokovu wako ilikuwa inaanza vizuri. Ulikuwa unasema wengine wote hata kama wakanitenga, nipo na Yesu tu, mimi na Yesu, Yesu na mimi. Historia yako ilianza vizuri, lakini taratibu na kwa uhakika umeanza kuona umekufa kimaombi. Umeanza kuona umekufa kiroho mahali fulani, na hata sasa hivi huoni tumaini. Sikiliza, Tabitha alipitia kipindi cha kufa kama hicho, lakini Roho Mtakatifu kupitia Paulo, kupitia Petro, uhai ulirudi kwa Tabitha. Je, unapotazama maisha yako, ni wapi umekufa? Na nikwambia kwamba Petro, nikwambia kwamba Biblia haisemi ya kwamba Tabitha alikuwa anaumwa nini. Biblia haisemi ya kwamba ni ugonjwa huo aliupataje. Yaani kwa maana rahisi ni kwamba inawezekana Tabitha ugonjwa wake ulisababisha na njia zake mwenyewe. Inawezekana Tabitha ugonjwa wake ulisababishwa na mtindo wake mbaya wa maisha.
Sijui, inawezekana Tabitha ugonjwa wake ulisababishwa na kukiuka kanuni fulani hivi za afya. Lakini sikiliza, alipokufa na Mungu alipoona hitaji ndani ya Tabitha, Bwana alileta uhai. Inawezekana nazungumza na wewe ambaye upo kwenye kipindi fulani kigumu kabisa, na inawezekana unapotafakari chanzo chake ni wewe mwenyewe, ni wewe ndiye ulijisababishia. Inawezekana unapotafakari ugonjwa ulio nao ni wewe mwenyewe ulikiuka kanuni za afya. Inawezekana ni jambo fulani ulilo nao, dhambi ambayo unaendelea nayo ni wewe mwenyewe uliamua kukiuka. Lakini ngoja nikuambie ya kwamba haijalishi ni kwa namna gani uliingia katika hilo tatizo, piga kelele, mwite Mungu, Bwana atakusaidia. Piga kelele, mwambie Bwana akusaidie, Bwana atatokelezea msaada. Ipo nguvu ya Mungu iliyo zaidi ya nguvu zote. Kupitia tu nguvu ya Mungu, Tabitha aliyekufa, Tabitha alirudishiwa uhai. Kupitia nguvu ya Mungu, Tabitha asiyeweza, Tabitha aliyeshindwa, Tabitha asiye na tumaini, tumaini likarejea katika maisha yake. Ni wapi umekosa tumaini rafiki? Ni wapi umeishiwa nguvu? Ni wapi unahisi kupungukiwa? Ni mahali gani unahisi umekufa, hauoni tumaini? Huoni tumaini, huoni nuru? Nikuambie rafiki yangu, wakati huu iwe ni fursa yako ya kusogea kwa Mungu. Wakati huu ni wakati wa kumimina moyo wako kwa Kristo na kumwambia Bwana akusaidie. Ni wakati wa moyo wako kunyenyekeza kwa Bwana na kumwambia akurudishie uhai wako, akurudishie moto wa zamani, akurudishie moto utakao kufanya usimame ukifanya mapenzi yake peke yake. Je, hili ni tamanio lako? Je, hili ni hitaji lako la moyo? Je, hili ni hitaji lako la ndani? Kama ni tamanio lako, nyenyekesha moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana akusaidie. Mwambie Bwana akutie nguvu. Mwambie Bwana akuwekee uhai. Ikiwa ni tamanio lako, tunakwenda kuomba sasa. Nyenyekesha moyo wako kwa Mungu. Ninakwenda kuomba ombi kwa ajili yako. Ikiwa unatamani Bwana akuhuishe upya, akupatie uhai mpya, nyenyekesha moyo wako. Ikiwa upo eneo zuri ambalo unaweza kufumba macho, fumba macho mahali ulipo. Ikiwa upo eneo ambalo unaweza kupiga magoti, piga magoti ulipo. Ikiwa upo mahali ambapo hauwezi kufanya hayo yote, bado haina shida. Nyenyekesha moyo wako kwa Mungu na umwambie Bwana aingie ndani ya moyo wako. Basi tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, ninakushukuru kwa msikilizaji. Asante kwa mtazamaji pia. Asante kwa sababu somo hili amehisi ndani ya moyo wake kuna mahali amepungua. Bwana, kwa kadiri ya wingi wa rehema zako, Roho Mtakatifu aliyeleta uhai kwa Tabitha akaingie ndani yake, akafufue kila seli ya kiroho iliyokufa, akalete uhai mpya, uhai unaoweza kusimama siku zote. Asante kwa sababu kwa imani ninaona Roho Mtakatifu akimjaza na kumtia nguvu na kumsimamisha ili atembee tena. Asante kwa sababu neema yako yatosha. Ndivyo nilivyoomba kwa jina la Yesu, amina. Bwana akubariki sana rafiki yangu. Kumbuka ulikuwa nami Mchungaji Michael toka mbali. Uwe na siku njema, neema ya Kristo iandamane nawe kwa jina la Yesu, amina.